Ndani ya Visagn Media tunakuwa na maswali tu matatu ya kizushi.
Ah.
Ndo tupate kujua mtu zaidi.
Mm.
Are you ready?
Hey, na kizungu ni ngumu ama si, umesema kizushi?
Okay. Ya kizushi tu.
Ya kizushi. Ah, okay, I'm ready.
Okay.
Kizushi.
Okay. Swali la kwanza.
Mm.
Mr. Okwash, kati ya Steve Mweusi na Churchill ungeprefer kufanya nani comedy?
Okay, mimi ninge prefer tu kufanya na, siwezi sema siwezi fanya na wote, manake wote ni macomedian, lakini so mostly mi ningependa kufanya na Steve Mweusi, yule Mtanzania, unamuelewa? Yeah, ningependa kufanya na Steve Mweusi manake content zake ni za message, kuna message fulani, then ni za hasa mafans wakiwatch hivi, wanaweza waka take time kuiwatch wakakupea viewers, unaona? Yeah, at least hiyo ndio kitu unaweza fanya nao.
Okay, swali la pili tukizamia maswala ya vijana. Upewe Alicia Kanini na Vera Sidika ungechukua nani?
Unachoma bana. Vera Sidika nako na matako kubwa, lakini Alicia Kanini. Ai, Alicia Kanini by the way, unajua alinitext jana akaniambia ni mdirect kwangu, lakini mimi at least hata Vera Sidika bana. Hey, Alicia Kanini huyo anaweza, ai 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 ai, huyo hapana.
Okay, juu umemkataa sana unaweza mwambia aje?
Mamangu atanifukuza home nikienda.
Kwani mamako ako na simu anatumia smartphone?
Mamangu atanifukuza akisikia na crush Alicia Kanini.
Okay.
Eh.
Juu umemkataa sana unawezaje mwambia ukipewa chance dakika 2 tu umuongeleshe?
Okay, Alicia Kanini penye huko nakwambia wewe ni mdogo wangu sana. Hizo vitu unafanya, try to change your content manze bana eh. Hata kama unahitaji support hiyo na umeenda too much. Alicia Kanini, we ni mtoto mdogo. Kama ni umalaya na kusumbua, kuja nikupeleke kule Thika penye kuna Rainbow Club manze. Alicia Kanini, hiyo umalaya yako iko chini, lakini sasa wewe mbona Alicia Kanini unashinda kutupostia hivyo? Sisi hatuja kuomba, hatuna haja na wewe, unashinda ukituonyesha ani juu tuko single.